Kwa jina naitwa Abubakar Salim Kitogo, ni meneja wa Shusha Tanga SACCOS. Shusha Tanga SACCOS kwanza ni nini? Shusha Tanga SACCOS ni fungamanisho la wanachama wa ACT Wazalendo walioamua kwa lengo la kujikwamua kiuchumi na kijamii. Hayo ndio malengo makubwa ya sisi kama wanachama wa ACT Wazalendo kuanzisha taasisi ya kifedha kwa mujibu wa sheria za vyama vya ushirika, sheria namba 6 ya mwaka 2013. Kwani sheria hii ipo kwa ajili ya watu ambao wana mtazamo wa pamoja, wanaweza kuanzisha taasisi kama hii kwa ajili ya kujikwamua. Lengo kuu ni kujikwamua na hali ngumu ya kiuchumi. Na sisi tumefanya utafiti katika maeneo mengi katika nchi yetu, kuna taasisi nyingi za fedha zimeanzishwa, lakini taasisi hizo zinakopesha kwa riba kubwa. Leo wameipa majina mbalimbali, wamesema kausha damu, mwendo kasi, majina mengi, na kausha damu, kausha damu kweli kweli. Sasa sisi kama chama cha siasa hatuna biashara, lakini tuna wajibu kuhakikisha watu wetu wanaondoka na matatizo katika jamii. Na sisi tukaona kama kikundi cha watu, tukaona tuanzie na wanachama wenzetu wa ACT Wazalendo ili kuhakikisha tunatoa mikopo ambayo haina riba, mikopo ambayo haina dhamana za kuweka kitanda, godoro, kiwanja, pikipiki. Dhamana ni mwanachama mwenzio aliyojiunga na Shusha Tanga SACCOS mwenye namba yake ya wanachama ndio anaweza kukudhamini. Na akikudhamini yeye, maana yake tayari amebeba dhamana ya kukudhamini. Kwa hiyo yeye ndio anabeba dhamana ikiwa kama utakimbia na hela za wanachama, ikiwa kama utakuwa na matatizo mengine yote, wao ndio wanabeba dhamana hiyo ya mkopo na watawajibika kwa kila hali. Kwa hiyo sisi kama Shusha Tanga SACCOS, kwanza ni SACCOS ya kidigitali. Ni SACCOS ambayo haikutani na makaratasi. Ni SACCOS ambayo kwa simu yako ya mkononi unaweza ukajiunga na SACCOS, unaweza ukalipia malipo yako kupitia SACCOS mitandao ya simu, Tigo, Voda, Airtel, Halo Pesa. Kwa masharti yetu, mtu akiweka akiba ya 100,000 na akifikia miezi mitatu toka amejiunga na SACCOS yetu, anaweza kukopa mara tatu ya akiba yake aliyoweka bila ya riba.
Kwa majina naitwa Mary Feston Mongi, ni mwenyekiti wa bodi ya Shusha Tanga SACCOS. Shusha Tanga SACCOS hili ni fungamanisho la wanachama wa ACT Wazalendo ambalo tumeamua kufungamanisha katika chama cha akiba na mikopo, ambapo tumeanzisha SACCOS hii kwa ajili ya malengo makuu mawili. Lengo namba moja ni kama sisi wanachama wa ACT Wazalendo tuweze kujikwamua kiuchumi, lakini pia vile vile lengo namba mbili ni kwa sisi wanachama wa ACT Wazalendo tuweze kujikwamua katika masuala ya kisiasa. Pale tunapohitaji fedha kwa ajili ya harakati zetu za kisiasa, basi tuweze kupata fedha kupitia SACCOS yetu. Na SACCOS yetu hii ni SACCOS tunayoendesha katika misingi ya kidigitali. Tunaposema ni SACCOS ya kidigitali, ina maana sasa tumetoka katika zile SACCOS za analogi za kutumia vitabu. Sasa hizi ni SACCOS tunayoifanya katika muundo wa kupitia simu yetu ya mkononi. Na unapotaka kujiunga na SACCOS yetu hii kupitia simu ya mkononi, basi popote pale ulipo kwa kutumia Vodacom na Tigo unaweza kuipiga nyota 148 nyota 14 alama ya reli, itakwambia karibu Shusha Tanga SACCOS, na hapo utafuata maelekezo na utaweza kujiunga katika Shusha Tanga SACCOS yetu. Asante. Kwanza kabisa kiingilio, namna ya kujiunga kama mwanachama wa ACT Wazalendo, ni lazima uwe mwanachama wa ACT Wazalendo ambaye umesajiliwa katika mfumo wa ACT Kiganjani. Ina maana lazima uwe na namba ya wanachama wa ACT Wazalendo. Tumesema hili ni fungamanisho. Ina maana sifa namba moja ya kuwa mwanachama wa Shusha Tanga SACCOS ni lazima uwe mwanachama wa ACT Wazalendo uliosajiliwa katika mfumo wa kidigitali au tunasema ACT Kiganjani. Ukishamaliza hapo kujisajili, basi namba yako ya wanachama ndio utaenda nayo kujiunga nayo kwenye Shusha Tanga SACCOS, ikiwa ni kama vile kumbukumbu namba yako katika kujisajili. Na utakapojiunga tu itakuonyesha kwamba huyu ni jina lako ni nani, na ni wa mkoa gani, na ni wa jimbo gani, na namba yako ya wanachama ni ngapi. Kwa hiyo sifa namba moja ni lazima uwe mwanachama wa ACT Wazalendo uliojiunga katika mfumo wa ACT Kiganjani. Kweli Shusha Tanga SACCOS imekuja hii sasa kama suluhisho. Tunasema ni suluhisho la mitaji. Tunasema SACCOS hii inaenda kuleta watu makini pamoja, na tunasema SACCOS hii inaenda kuleta familia yenye furaha. Nikiwa na maana kwamba sisi wote tunaishi kwenye jamii za kawaida, tunakumbana na changamoto nyingi katika namna ya kujikwamua kiuchumi. Tunaenda kwenye Mami sehemu mbalimbali kutafuta mikopo inakuwa na riba kubwa. Kama sasa hivi unavyojua mitaani kuna mikopo ya kausha damu, kuna mikopo sio inaitwa toroka uje, kuna mkopo inaitwa kila aina ya majina. Lakini Shwetanga SACCOS ni mkopo ni taasisi ambayo tunatoa mkopo bila riba.